Imagine mtu ananikujia he's jobless. Mi sikusema nataka mtu jobless. Yeah, sikusema nataka mtu jobless. I want hardworking guy. Mtu mpoa. Na usini inbox tena kawe ni mtu jobless. Kuishi na aunt maanishi naishi na aunt na hakuna chenye nafanya. Naishi na aunt na niko job. Na niko job. So unanikujia mimi niko job, we unanikujia hapo we ni jobless. We mi naenda wapi na mtu jobless? We.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, nilikuwa na huyu dem kwa show. Show ya kwanza alikuwa peke yake. Show ya pili nikamletea jamaa but alisema wanatoka karibu so haikumake. So nikamconnect pia offline na jamaa fulani but ni kama haikuwork. So tulikuwa hii area leo tukishoot, akasema anataka kuja mazee akumbushe watu bado ako anataka mtu na anaendelea aje. Wacha tuombee maybe kuko aje. Bila kupoteza time, director zumua bwana. Ehe, mambo.
Poa.
Kumbusha watu unaitwa nani?
Magi.
Unaitwa Magi. By the way, tulikuwa na Magi kwa show na watu wamesema Magi ni kienyeji. Eh?
Naona watu wanasema mi ni kienyeji.
Wanasema ati wewe ni kienyeji. Sasa kumbusha watu Magi, unaishi wapi?
Kitengela.
Ehe, uko na miaka ngapi?
20.
Uko na 20 years. Ehe, so Magi, maybe kumbusha watu mbona ulini inbox juu tulikuwa naye kwa show.
Nilikuinbox juu nilikuwa nataka mtu na venye nili explain nilikuwa nataka mtu, sikusema eti nataka mtu jobless, sikusema eti nataka mtu ana kazi. Juu nilisema nataka mtu hardworking, mtu mpoa. But for real nataka mtu, but si lazima, I'm not ready to be married sahi. Siko ready to be married. I'm still young venye naona.
So unataka mtu lakini hutaki kuoleka.
Sitaki kuoleka sahi. Na mwenye nataka mtu hardworking, mtu mpoa, mtu mwenye anajua Mungu, akuwe God fearing, mtu kama huyo.
Mtu kama huyo. By the way, last show tulikuwa na jamaa but alikuwa karibu wa kwenyu, si ndio? Sasa nika shoot, nika post, watu wakakuja, alafu ulisema kuna mtu alikukujia anasema ati ni yeye ni
Imagine mtu ananikujia he's jobless. Mi sikusema nataka mtu jobless. Yeah, sikusema nataka mtu jobless. I want hardworking guy. Mtu mpoa, hardworking. Nilisema gari si lazima because gari ni kitu yenye iko hapo. Gari ni vitu za dunia. Nilisema gari si lazima. Juu gari ni vitu zenye mnaweza nunua mkiwa wote. But sikusema nataka mtu jobless. Na usini inbox tena kama we ni mtu jobless. I won't reply anything. Sitaki mtu jobless once more. I don't want. Also me, I'm hardworking. Mi ni hardworking by the way. Kuishi na aunt maanishi naishi na aunt na hakuna chenye nafanya. Naishi na aunt na niko job. Na niko job. So unanikujia mimi niko job, we unanikujia hapo we ni jobless. We mi naenda wapi na mtu jobless? We.
Kai, poa poa poa. Guys, ni kumoto, subscribe. Kwani wacha nikuulize wewe jamaa alikuwa inbox jobless. Guys, kama uli inbox unajua kuna jamaa alikasirisha Magi. Kuna jamaa alikuja nikamconnect, but sasa sijui alikwambia ati yako jobless, sasa yeye umsaidie ama?
Ananiambia eti ako jobless. So alikuwa anatuma text na nilikuwa na reply, akaniambia sasa unitaki juu mimi niko jobless ama mimi sina kazi. Nikamwambia kazi is part of life na kazi ni Mungu huleta. Hata ukipata kazi ni plan ya Mungu, Mungu ndio huleta mtu kupata kazi. Na mimi sikusema nataka mtu jobless. Hivyo ndio nilimwambia.
We, sasa fanya hivi, eh? Hebu angalia pale, ambia watu unataka mtu anakaa aje.
Nataka mtu hardworking, mtu God fearing. Nataka mtu hardworking, God fearing, and I'm not ready to be married now. Hiyo naye nimerudia, sitaki kuoleka saa hii. 20 years sasa naenda kwa ndoa na mkono. Bado kuna chenye nishatengeneza poa. So maybe we can date. Nitaoleka huko 25 years and above. For now I don't want stories za kuwa married saa hii.
So tuseme unataka kudate for 5 years.
Inalingana also, maybe akuwe serious guy. Akuwe serious guy, unajua unaweza change mind yako. Akuwa mtu serious guy. Lakini jokers, venye naona most of people are jokers. Utaingia maybe ukipata joker unaingia kwa wrong marriage, eh? Unaikimbilia marriage at me sasa 20 years nakimbilia marriage, nimepata mtu anakudanganya hapa. Ukishaingilia marriage hapo, maybe hakuwa serious. Ukishakimbilia maybe umeingia kwa wrong marriage, ndio unaenda kugundua huko mbele. So lazima udate mtu, upime mtu, ujue akuwe mtu mwenye ulikuwa unataka, akuwe mtu the man of your dream, something like that. Yeah.
Guys, mazee mnasikia venye Maggie anasema. Kama uko hapo nje umeona Maggie ameweza, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona Maggie ameweza, ni connect naye. Nitacheza kama mimi nimtafute, alafu tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Nawapenda sana. So any Luo or people from Siaya wenye watawatch video, salamu kwangu nimewatumia, mkwe na siku njema ahead. Yeah.
Guys, maze kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow. Watu wa Siaya mmesalamiwa na Maggie. Thanks for watching. Tunawapenda.